Wakashindwa kuzitumia. Umekuja mwisho wa siku wamekuja kupata nafasi moja, tumeitumia hiyo hiyo, ijapo tulinyimwa penalty ya wazi ile ya Deus Kaseke, kila mtu anajua hiyo. Siwezi kuijaji sana yote kwa yote, matokeo yale sipendi sana kuyazungumzia kwa sababu kama vile najitoneshea kidonda, kwa sababu ule mchezo kiukweli ulituumiza sana kwa upande wetu mashabiki wa Yanga. Tunashukuru kwa kuwa tumemaliza salama ule mchezo bila kutokea majeruhi na tumesafiri salama kufika hapa Dar es Salaam. Vile vile labda tu nitumie nafasi hii vile vile kupitia hii Kitenge TV ni kwamba niwapongeze watani zetu mashabiki wa Simba Sports Club kwa hatua ambayo wameifikia, kwa sababu kitendo cha kuifunga AS Vita kule ugenini ni jambo ambalo ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya wa ndugu zetu wa Simba. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tuwapongeze kwa sababu, na kingine tu cha kujua kwamba kuifunga AS Vita, sema ile AS Vita sasa imehamia Yanga, kwa sababu AS Vita mimi naamini ya msimu ule na msimu huu ipo tofauti kidogo, kwa sababu ile AS Vita zamani ndio sasa hivi iko Yanga, ambayo zamani alikuwa pale Fabrice Ngoma, Tonombe Mukoko, kuna huyu anaitwa Makusu alikuwa pale katikati, kuna TK Master huyu Tuisila huyu. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi AS Vita wana mchezaji kama yule Kisinda aliyopo sasa hivi pale Yanga. Kwa hiyo niseme tu kwa kuwa wameshinda ndugu zetu kule ugenini na wapongeza kwa hilo.
Watu wa Yanga mlikuwa mnalalamika sana, tunahujumiwa, tunahujumiwa. Lakini ukiangalia timu ya Yanga uchezaji wake sio timu ambayo kwanza inakosa magoli ya wazi.
Ndio.
Timu ambayo inatafuta sana ushindi. Mwisho wa siku lawama mnazipeleka kwa refa. Una wewe kwa hiyo hii unaweza ukaisemaje?
Mimi ni kwamba ni hivi, siwezi kuwalaumu sana wachezaji wetu kwa sababu naamini mpira ni mchezo mgumu. Mimi hata ndio maana mimi ni shabiki, sichezi mpira. Kwa sababu naamini mimi uwezo wa kucheza mpira sina wa kuchezea timu kubwa kama ile. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, mimi lawama nawapeleka kwa wachezaji. No, sipeleki kwa wachezaji kwa sababu naamini mpira ni mgumu. Ila kwa waamuzi napeleka lawama hiyo kwa waamuzi kwa sababu kuna makosa kama yale, kama ile mtu anapata penalty ya wazi anatunyima, kama vile wenzetu wamepata penalty ya Mustafa amekuja kuunawa, ikawa ni kweli penalty, sio kwamba ilikuwa penalty, ile ilikuwa ni penalty halali. Tunacholalamika sisi maamuzi yale yalikuwa kwa nini Yanga penalty mbili za wazi tukanyimwa? Ndio hicho tu ambacho tulikuwa tunalalamika, kitu kama hicho, ambapo waamuzi wetu wajaribu kubadilika. Ikiwezekana bodi ya ligi wapunguze hata idadi ya waamuzi ili waweze kuwalipa vizuri. Mimi naamini labda inawezekana tatizo lipo kwenye malipo, ndio maana inatokea baadaye mtu kutengeneza mianya fulani ya makando kando kuingia pale katikati. Kwa hiyo mimi naamini kabisa moja kwa moja lawama hii wapelekea waamuzi kupitia bodi ya ligi uweze kuangalia hili swala ili wasiendelee kutuhujumu sana Yanga.
Wenyewe watu wa Simba wanasema kwamba Yanga kwanza ipambane kushinda yenyewe kabla ya kumlaumu mwamuzi.
Ndio.
Wewe kwako ikoje?
Sisi tunapambana, lakini katika mapambano yetu waamuzi nao imekuwa ni tatizo, kikwazo, kwa sababu kama mchezaji anafanywa faulo zaidi ya mara 6 alafu mtu anakuwa hata kadi ya njano haitolewi. Angalia ule mchezo kule Mbeya City, mchezaji mmoja huyo anafanya faulo zaidi ya 6, hata kadi moja hapewi. Mwisho wa siku refa anacheka. Anakuja anaangalia upande wa mashabiki wanacheka. Sisi tumekaa pale kabla mchezo, tumekaa pale na mashabiki wenzangu kupitia kundi letu la wakali wa VIPB akina Frank, tumekaa nao pale. Tumekuja kukaa yule refa kabla mchezo anatuambia kabisa leo mnakufa. Kwa hiyo vitu kama vile bahati yake tu hatukufanikiwa kumrekodi. Tungemrekodi ingeleta mantiki nzuri zaidi, lakini kwamba tuseme tu uamuzi wasiweke mapenzi sana, kwa sababu hata mimi kama Daudi Yanga nikipewa mechi kuchezesha mechi labda Simba na Azam wanacheza au Simba na National Al Ahly, mimi nitaangalia kwamba Simba akipata goli mimi nalifunika, akifanya faulo hivyo hivyo. Kwa siwezi kupendelea upande mmoja kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa hata waamuzi ambao mimi naamini waamuzi wote Tanzania wako mashabiki wa Yanga na wapo pia mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wanapochezesha michezo hii wasiwe sana na mapenzi. Mapenzi weke pembeni, waangalie kwanza kazi inasemaje, sheria 17 wazifuate ili waweze kujua mpira wetu uweze kusonga mbele zaidi.
Tunaelekea mechi ya Kagera, nini kauli yako kwa mashabiki?
Mimi niombe mashabiki wa Yanga, Jumatano mechi imeshatangazwa, tunacheza saa 1 kamili pale uwanja wa Mkapa dhidi ya Kagera Sugar. Niombe mashabiki wa Yanga popote mlipo kupitia Kitenge TV tujitahidi sana tuende tukakate tiketi tukasupport timu yetu, kwa sababu mimi naamini Kagera ni timu ambayo sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, ni timu ambayo yenye uwezo, ni timu yenye wachezaji wazoefu kama tulivyo Yanga, wachezaji wazoefu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini huo mchezo utakuwa ni mchezo mgumu. Kumbuka vile vile Yanga tumetoka kutoa sare ya point, tumepata pointi moja kwa ushindi wa goli 1-1.
Ili kwamba wachezaji waweze kurudi kwenye morale, mashabiki tuweze tujitokeze kwa wingi pale uwanja wa Taifa, tuweze kusupport timu yetu ili tupate ushindi wa pointi 3 dhidi ya Kagera hiyo Jumatano ambayo itachezwa mechi saa 1 kamili kama ilivyotangazwa. Kwa hiyo langu ni hilo kwamba niwaombe tujitokeze kwa wingi tuweze kusupport timu pale siku ya Jumatano.